Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Kazaro, Kazaro, mzee wetu, tunajua kama kinauma sana. Karibu, karibu mzee.
Ninawashukuru kwa kunipa neno ili niweze kuaga kijana huyu. Kwa kifupi, kijana huyu ni kijana nafikiria ni kijana kabisa, nilikuwa nimempenda ndani ya jamaa ndiyo famie, sababu nimekuwa na watoto wanane, yeye imekuwa mtoto wa sita. Lakini kitu yenyewe nilifurahia kama alifika kuwa mwimbaji au musicien. Ninakumbuka kulikuja ministere moja ya evangelisation kutoka Afrika Kusini, na hapo tulikuwa tunakosa waimbaji. Nikaenda pale nikaomba, nikamwacha pale, alifanya miezi 6 na akawa mwimbaji wa kanisa, lakini akukawia muda mfupi kwa sababu ya ujana. Nikasikia anakuwa anaimba hii yake iko anaimba. Basi kuna kitu nilimshauria ndani ya maisha yake, nikamwambia ya muhimu ungikuwa unaimbia Yesu. Akanambia mimi siwezi kumwacha Yesu, lakini nitaendelea kufanya kazi hii. Kwa hiyo mpaka muda huu, kitu yenyewe nilishangaa kuanza utoto wake, hakuna siku aligonjwa. Hapana, yeye alikuwa mzima sana, hata siku moja kusikia kichwa kinauma. Lakini katika mwezi huu alinitumia picha ndani ya telefoni, baba, mguu umevimba usiku. Nikaangalia ndani ya telefoni kutana mguu umevimba. Nikaomba, nikamuuliza asubuhi yake, umesikia? Sasa nimelala vizuri, lakini kitu nitakuomba usijaribu kwenda kuwafumu, uendelee na neno la Mungu, uende kumaombi. Akasema, baba, mimi siwezi kwenda hata kuwafumu, lakini niko mzima na hivi nimeenda kukazi, hakuna fasi kunauma tena. Akanambia hakuna fasi panauma. Nikamwambia nenda basi kule kwa hospitali wakupime, waangalie kama ni kitu gani kimekuletea matatizo, mguu vimbe tu na ukose kuwa mzima. Basi nyuma yake akanambia nimepona, sijisikie kuwa tena mgonjwa. Nikashukuru. Basi nilikuwa tu asubuhi, mdogo wake anakuja kunambia, baba kuja, kuko habari mbaya. Kasa habari anasema inawezekana Gave amezimia na twende Uvira ndio tutajua yale maneno. Kukutana kumbi Bwana emembeba. Lakini nimeshukuru sana kwa sababu dakika ya mwisho aliendelea kujipatanisha na Yesu, na hiyo nikashukuru sana.
Na hivi nimekuwa kama ninakatwa na kisu, niko naregea sana. Tazidi kuniombea kwa sababu ni kijana, sababu sijaona umati kama huu. Ni kijana alikuwa anapenda watu karibu wote. Kwa hiyo nashukuru kwa kamati hii yote yenye kuwa hapa, na Bwana aendelee kuwabariki, na wa vijana waendelee kumwamini Yesu kama yeye hivi ememwamini, msiachilie tu. Amen.
Tunashukuru kwa baba yetu. Tumesema mjumbe wa jamaa awe karibu. Karibu kwa mjumbe wa jamaa. Mzee unakamata shada la ua